Mungu linakuwa kama maji katika maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anapokosa neno anakuwa na ukavu mwingine ambao utakuta akifika kwenye vipindi vigumu. Lazima ujue maandiko yametuambia katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba chini ya jua kuna nyakati za kila aina. Kuna nyakati za furaha na kuna nyakati za kulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie ni neno la Mungu litakalokusaidia kwenye nyakati zilizo ngumu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni neno litakalokusaidia. Neno la Mungu ndilo litakalosimamisha, litakalokuwa kama nguzo kwenye maisha yako. Maana nimekuja kugundua neno linasaidia. Unajua kuna vitu viwili nataka, nilikuwa nimesema nitatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni wa mti. Mfano wa pili, lazima tujue hapa duniani wanadamu ambao tuna chakula aina mbili. Tuna chakula cha mwili na tuna chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye hali chakula hata cha mwili pia atakuja kuwa dhaifu. Mtu hata kama unashinda tu kwenye maombi siku nzima tu ile kuanzia asubuhi mpaka jioni, unasikia utofauti leo, mwili haujachangamka. Haleluya. Unakuwa na uzito, yani huwezi fanya mambo yako kama vile umekuwa ukifanya kawaida. Yaani unasikia kuna upungufu kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kukuta kama mtu amechukua saumu ya siku tatu, pengine anakunywa tu maji peke yake hadi chakula, utakuta mtu yule anakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Zaburi utaweza kuona vile wakati mwingi Daudi alikuwa anaongea, Bwana ni mchungaji wangu, waandaa meza kwa Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa na yale maneno ya ujasiri katika vita. Nijapopita kwenye bonde sitaogopa mabaya, jeshi lijapojipanga kupigana nami nitakuwa jasiri. Haleluya. Huyo ni mtu ambaye imani yake ilikuwa mtu wa ndani ako sawa, haogopi habari zozote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa nje, mtu wa ndani akiwa dhaifu na mtu wa nje awe na nguvu, hakuna kitu unaweza. Mtu wa nje atakusaidia kubeba tu magunia. Haleluya. Na kubeba matofali na mawe ya kupandisha huko ghorofa ya 10. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa ndani ana nguvu zaidi ya kukufanya usizimie. Mtu wa ndani anapokuwa ana kitu ambacho kinakuwa ndani yako cha kukuonyesha ya kwamba bado kuna tumaini.
Amen.
Hebu liangalie tumaini Ayubu alilokuwa nalo katika kitabu kile cha Ayubu. Tusome kitabu cha Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa na tumaini kubwa sana. Ayubu hakuwa mtu wa kubahatisha maisha. Alikuwa mtu ambaye na msimamo mkali sana. 14:7. Sikia, Ayubu anasema hivi: kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuko yake hayatakoma. Haleluya. Huyu ni mtu ambaye ana matumaini makubwa sana ndani. Mtu wa ndani ndo anaongea hapo, si mtu wa nje. Mtu wa nje huogopa. Mtu wa nje huogopa. Mtu wa nje unasikia tu mwili hutamani kushindana na roho. Yaani mtu wa nje anauoga, lakini mtu wa ndani hata kama yuko kwenye, hapo ni Ayubu anaongea akiwa kwenye mafuriko ya mateso.
Amen.
Anasema kazi yako matumaini. Yaani hawa watu, wewe watu wamekuja kukusalimia ama kukuangalia katika msiba wako, lakini badala ya wao kukutia moyo, wewe ndio unawatia moyo mpaka wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Ayubu, maneno yako yamekuwa nguzo kwetu, kwa sababu sisi tumekuja, badala tukujenge, wewe unatujenga. Bwana Yesu asifiwe. Na Ayubu anawajenga, lakini ukimwangalia amejaa vidonda, amejaa shida, amejaa mateso, amejipaka majivu kwa sababu ya majivu ya moto, kwa sababu ya maumivu ya mwili. Lakini angalia ndani ya roho yake kuna kitu kisicho cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, sikia, ati kwani yako matumaini ya mti Ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuko yake hayatakoma. Ayubu alikuwa anajua kipindi anachopitia sio mwisho. Unajua, wacha nikwambie, wakati mtu nakumbuka ujumbe huu unafuatana sana na Jumapili. Nilikwambia kuna umuhimu sana kusikia hata mtu wa ndani akiongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna umuhimu sana. Kama usikiaje mtu wa ndani akiongea, wewe unakuwa mtu wa kuvunjika moyo. Hakuna wakati unasikia Mungu anakutia moyo, hakuna wakati unasikia. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, Ayubu hapa anawaambia, kwani yako matumaini ya kwamba mti ukikatwa utachipuka tena. Yaani alikuwa anaonyesha kukatwa kwake sio kuisha, bado Mungu atatengeza njia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinaweza kuja kikwambie wewe sasa umekwisha, usikie tu hiyo sauti ndio inaongea. Lakini Daudi unasikia Ayubu hiyo sauti haikubali, anaitamkia, anasema bado kuna njia, bado kuna matumaini, tena nitachipuka tena, tena nitatokea tena, nitakuwa mwenye nguvu tena. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa nguvu katika maisha yake. Hakukata tamaa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Alafu anasema hivi mstari wa 9, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Haleluya. Kwa harufu ya nini? Ya maji utachipuka tena na kutoa matawi kama mche. Neno la Mungu ni maji. Kwa harufu ya maji utachipuka tena. Unapokuja katika ibada kama hizi, nataka nikuambie, unaweza fikiria lakini kuna kitu kinaongezeka ndani yako ambacho ni extra, kitakuja kufanya kazi.
Amen.
Wakati ambao unapita watu wamekuacha. Kuna wakati mzee mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, unaweza pitia kwa shida na hata hakuna mtu anaongozwaga na Mungu kuja kwako, unabakishwa peke yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Paulo, kama haukuwa na neno la Mungu ndio utaanza kukufuru sasa. Waanze kutukana watu, hata huyo pastor ni mjinga kama Mungu wake, hata huyo mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini si umebaki sasa? Kwa sababu ndani uko empty, hakuna kitu. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa na nguvu ya Mungu utajua hapa ni wakati wa Mungu anataka kufanya jambo tena.
Amen.
Mungu anataka kuniinua tena.
Amina.
Kwake yeye tena.
Amen.
Ndiposa Mungu amewazuia watu wasinifikie ili aoneshe utukufu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na baada ya kutokea kama mshindi, haleluya, utavuta vizazi vingi kwa Mungu.
Amen.
Ndiposa hapo anakuambia kwamba kwa harufu ya maji utafanya nini? Utachipuka tena. Haleluya. Ijapokuwa namba 8, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipua tena.
Amen.
Ijapokuwa kunaonekana wakati ukiwa kwenye hali ni kama utukufu fulani unaondoka kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna wakati unapitia kipindi mpaka utukufu fulani unaondoka, lakini nataka nikwambie, ukiendelea kumwamini Mungu, utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza. Kuna utukufu ambao unaweza pita, lakini Mungu anakuandalia mazingira ya kushinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaandaa mazingira ya kushinda. Ndiposa hapa anasema, hey, haleluya. Tambua neno la Mungu linafanya nini? Pale 16 tuko hapo. Ile Waefeso 3:16 inasema nini? Sikia. 16 inasema awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu ya kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. 18 anasema ili mpate kumfahamu, ili mpate kumfahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu wa kimo na kina. Yaani ujue Kristo kwa ndani, kwa mapana, kwa marefu na kina,
Amen.
si juu juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mafundisho yanakufanya unamjua Mungu kwa mapana, kwa marefu, na kina, yaani deep sea,
Amen. Amen.
si juu juu, si Mungu wa juu juu. Na watu ambao wanafika wanaomjua Mungu kwa mapana, kwa marefu na kina, hao ni watu wako na msimamo, wanaojua wapi wametoka, wapi wanaenda.
Amen.
Mkristo asipofikia kwenye kina hawezi, asipofika ndani hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo ni 18. Tuko pamoja?
Amen.
Ili mpate mfahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu, kimo na kina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upana, urefu, kimo na kina. Kina ni cha ndani. Umemjua Mungu kwa mapana, na kile kitakufanya umjue Mungu kwa mapana ni neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo hapo katika Waebrania anasema, Waebrania 4:12 anasema kwamba tena neno la Mungu lina nguvu. Haleluya. Lina nguvu. Tena neno la Mungu lina nguvu. Yesu akawaambia, msiondoke Yerusalemu, ngojeni ahadi ya, ngojeni nguvu. Ile nguvu ni ile nguvu ambayo alikuwa anangoja ya kustahimili vitu vyote watakavyokutana navyo. Kuna nguvu kama hauna huwezi stahimili. Kuna nguvu kama huna huwezi vumilia. Kuna nguvu kama huna hauwezi simama mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iko nguvu ya kufanya nivumilie. Kwa nini? Nilikwambia kuna nguvu inapokaa, yule mtu wa ndani anapopata nguvu anakuwa faraja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakufariji. Hakuna kitu kibaya kama unapitia magumu hauna hata sauti hata faraja. Sauti unasikia zile za mashetani, haya haya, unakufa leo, unaenda, haya, ukiamka ndio sauti zinaongea. Haleluya. Kwa mama mwingine alikuwa ananiambia, Pastor, mimi nikiketi tu nasikia tu sauti tu inaniambia hata leo hii ndio sima ya mwisho unakula saa 6 jioni utakula tena. Yaani yeye ni kushuhudiwa tu roho ya mauti na inatembea juu yake. Eh? Akifika jioni ajiuliza, hala, ni mimi tena? Nimepita hivi sijui nimepitaje pitaje. Yaani roho inaongea ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo ni roho mbaya zinatesa watu. Unashindwa hata kulala. Unajua roho kama hizo zikimpata mtu hata hizi lala giza. Anawasha taa. Maana akifunga tu giza anaona kama ndio hiyo mauti inakuja na anafungua macho anawasha taa. Na huko bado yuko kanisani. Haleluya.
Amen.
Lakini unakuta ile roho imemvaa. Na ile roho ikikuvaa haiwezekani kabisa kujitoa, inahitaji neno la Mungu iweze kuipasua.
Amen.
Sasa sikia maneno haya, mstari wa 20. 20 inasema nini?
Basi atukuzwe yeye
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nini? Ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Kuna nguvu unaposikia neno, kuna nguvu inapoendelea kuongezeka. Ndiposa ukisema katika jina la Yesu, kuna nguvu inatoka.
Amen.
Kama usikiaje neno la Mungu, hata ukisema katika jina la Yesu ni kama yani ni wimbo, lakini hata ishtui hata pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika jina la Yesu ni nguvu. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa anasema hapo mwanzo palikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu.
Wala pasipo yeye hakukufanyika kitu chochote. Kwa maana yeye ndiye hiyo mwanzo, ndiye nguvu, ndiye neno. Kwa hiyo akija, hebu soma Wakolosai 3:16. Sikia. Wakolosai 3:16. Sikia vile inasema. 3:16. Inasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo za tenzi na roho, tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu na kwa neema mioyoni mwenu. Haleluya.
Amen.
Neno la Kristo na likae kwa wingi. Ndiposa nakwambia neno hili ndio anasema hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Kuna vitu haviwezi fanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye asikiaji neno, hata anaposema katika jina la Yesu, shetani anaona, maana neno ni moto.
Amen.
Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni upanga. Turudi pale 4:16 Waebrania. Turudi pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania. Sikia vile anasema. Haleluya. 4:16. 4:12. 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga, tena wao wowote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, tena viungo, haleluya, na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amen.
Neno la Mungu unaona vile limebeba vitu vingi. Limebeba ukamilifu wa Mungu. Limebeba ukamilifu wa Mungu. Ndiposa nakwambia, haleluya.
Amen.
Ndiposa nakwambia, maana tena neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Namba 2. Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kiwili, tena la choma hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Oh, haleluya.
Amen.
Kumbe neno la Mungu pia linaweza kupunguza mafuta ukiwa umejaza mafuta ndani. Kwa hivyo ni dawa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unang'ang'ana kula malimao. Wewe ng'ang'ana kula neno. Haleluya.
Amen.
Oh, nakula malimao mengi ndio nipunguze mafuta. Nani anakuambia? Hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama Biblia yako haisemi hivi. Inasema na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Amen.
Hilo ndio neno. Ndiposa nakwambia maandiko anasema hapo mwanzo palikuwa nani? Neno. Yaani neno liko na nguvu. Neno ni nguvu ya kiroho.
Amen.
Ndiposa anasema hata mtu japokatwa utachipuka tena na machipuko yake hatakoma. Huyo ni mtu aliye na neno, yaani kila anapitia hakioni, kuna nguvu ya neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Methali kinasema kwamba mtu akizimia siku ya taabu nguvu zake ni chache, nguvu zake ni kidogo. Mtu akiwa na nguvu kidogo atafanya nini? Anazimia. Kitokezea shida ashaanguka, amezirai. Kitokezea shida ashaanguka, mpaka mwanze kumpepeta, mumweke maji ndio amke tena. Aanze ni kama ile gari upandisha dereva mpaka hata ukicheza injini itaungua. Haleluya.
Amen.
Ulitietie maji, ulipoze, ungoje kanzo, ulipoe. Kumbuka siku moja gari yetu ilitutesa tukiwa tunaenda Mombasa, tukafika pale Maungu tukalitia maji, tukaambiwa tungojeni sasa kwanza lipoe, tukaketi kando. Mpaka unafikiria kweli litaenda tena. Na lipopoa wakalitiatia maji likapata nguvu likaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hivyo vitu ambavyo vimetengenezwa tu na mikono ya wanadamu vinazimia kiasi hicho. Je, wewe?
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu ambaye akizimia siku ya tatu nguvu zake ni chache. Sasa kile kinaweza kufanya mtu wa ndani lazima akue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nasema Mungu aweza kufanya kazi kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hata ukiwa mtu wa neno, ukiomba kitu chako kinakuwa ni cha nguvu.
Amen.
Kama hakuna neno, hakuna nguvu. Kuja mtatoka, mtanishuhudia kwa ujasiri. Wewe unaona watu wengi hata wakati wa ushuhuda hawashuhudii, nguvu ndio chache.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanatendewa lakini yako chini kwa chini, ni nguvu chache, anaogopa watu ambao anashiriki nao kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mmoja alikuwa ananishuhudia, ananiambia, "Pastor, nina ushuhuda lakini yani nikisema naamka nasikia keti, naamka keti, naamka keti." Hey. Siku nyingine pasa niliamua nitaamka, niligonga kiti kaka, karudi kaketi. Bwana Yesu, confusion ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunakuwa na confusion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa siku hizi nitakuwa naamsha tu watu mtu mmoja mmoja, njoo hapa mbele tusalimie, tuone kama neno liko ama tutakuona tu kulingana na ushuhuda wako. Tajua huyu ana upungufu wa neno, sasa tunahitaji tumuombee akujege Wednesday apate nguvu ya neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ni nguvu kwenye maisha yetu. Tukikosa neno tunakosa nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo kitabu cha Waefeso tumeweza kuona ule mstari wa 20 na 16, tukaona ya kwamba iko nguvu na yanasema kwamba ile nini inafanyika ndani yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona Wakolosai anasema neno la Kristo na likae kwa wingi.
Amen.
Ndio hiyo Wakolosai. Tuko hapo pamoja.
Amen.
Wakolosai hiyo 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, unasikia, na mafundisho na kuonyana kwa zaburi na nyimbo tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila alifanyalo kwa neno au kwa tendo, lifanyeni yote kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unaona neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yetu, basi tunaambiwa kwamba tunaweza kuwa na yale mafundishano, tunaweza kuonywa. Unasikia kuna watu hata ukiwaonya hawawezi kuonyeka. Mtu unamuonya anasikia kama sijui ni kuaibishwa ama yani Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakubali kuonywa, hakubali maonyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu likikaa ndani, unasikia ninapendwa, hata katika maonyo ni kupendwa, unapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba Bwana tusaidie, tuendelee kuwa watu wa mafundisho ya katikati ya ibada. Tusichoke kuwa na hizi ibada. Hizi ibada za Wednesday zinasaidia sana, ni nzuri, maana kila siku nilikwambia tunapokuja katika nyumba ya Mungu kuna neema tofauti, na neema ya jana sio neema ya leo. Haleluya!
Amen.
Kila siku kuna neema. Mungu analeta neema tofauti, na unakuta kwamba unaendelea kusaidika hata wakati wa vipindi, wakati wa majaribu. Hakuna mtu hana kipindi. Ukisoma kitabu cha Ayubu, kitabu cha Yakobo, anasema basi furahini mnapoangukia katika majaribu mbalimbali, maana kujaribiwa kwa imani yenu ina thawabu kuu. Unajua ni nini kinajaribiwa? Ni ile test ile inajaribiwa, ni ile imani, na imani inakuja kwa kusikia neno. Kwa hivyo inapojaribiwa, kama una neno, kwisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unakuwa rahisi hata kutoka kanisani na kupelekwa na watu kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mganga si Mungu anayemsaidia, anayemsaidia ni shetani. Kwa hivyo ushaiacha imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliona yule mfalme aliyekuwa alipoingia alikuwa na moto wa Mungu, akamwabudu Mungu na akajenga madhabahu za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akamfanikisha sana. Lakini siku moja akawa kwenye shida, akawa mgonjwa. Alipokuwa mgonjwa akatumana watu wake, hebu nendeni kwa bahari mkamuulize huu ugonjwa wangu nitapona.
Watu walipokuwa kenda njiani, Mungu akawatokea akamwambia, nyinyi nendeni, hata msiende kwa Baali, rudini mkamwambie ugonjwa ule hatapona, atakufa. Kwa maana kani hakuona katika Israeli kuna neno linaweza kumsaidia mpaka aende kule. Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikapotea. Ni wakati ujua kwamba kama unamwamini Mungu katika hali zozote, simama katika Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu mwambie tu Mungu asante jioni leo.